Leo huenda swali lako kubwa ni kwamba nitawezaje kushinda? Huenda swali lako kubwa ni kwamba nawezaje kupiga hatua kwenye maisha? Ile hatima kubwa ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yangu ni lini itatimia? Zile ndoto njema ninazoziona ni lini zitafanikiwa? Lakini nina jambo moja nataka nikwambie leo. Ni lini utaanza kuchukua hatua hata kama unaona giza? Ni lini utaacha kuogopa yale unayoyaona kwenye ulimwengu wa roho na kuanza kupambana na kushinda? Kumbuka, adui yupo siku zote za maisha yako na anapambana usiku na mchana, maana shetani ni simba angurumaye anayekutafuta usiku na mchana ili akuangushe. Lakini leo nataka nikupe habari njema kwenye maisha yako kwamba bila kujali ni maadui asilimia ngapi wanafuatilia maisha yako, bila kujali ni wachawi wangapi wamejipanga mtaani ili wakuangushe, bila kujali ni waganga wangapi wameshikana mikono ili wakuangushe, bila kujali ni manabii wangapi wa uongo wanaokupambanisha, bila kujali ni washirikina wangapi, ni farume ngapi, ni mamlaka ngapi, ni wakuu wa giza wangapi, ni jeshi la pepo wabaya wangapi wanaopambana na maisha yako. Lakini unapokuwa na upande wa Kristo, wewe ni mshindi. Maisha ya watu wengi wanapoona vita inawasonga, wanaanza kujenga hofu juu ya Mungu, wanahisi kama Mungu hayuko upande wao. Lakini leo nakwambia, majaribu ni mtaji wa kuongeza imani yako. Majaribu ndo fedha iliyoandaliwa baada ya ushindi. Jaribu linakuja ili likupime. Jaribu linakuja ili likuoneshe uwezo wako wa kiroho. Jaribu linakuja ili lijue, je, unaweza kusimama na Mungu au unaweza kutetereka. Jaribu linakuja ili lione, je, Mungu wako anaweza. Sasa usikubali kumdhalilisha Mungu wako. Kama Meshaki, Shadrach na Abednego waliweza kuhimili jaribu la kutupwa kwenye tanuru la moto wakatoka kwa ushindi, hadi Nebukadreza akaheshimu Mungu wa Israeli. Kwa nini leo usisimame kama Meshaki ukaweza kushinda? Kama Daudi aliweza kushinda kwa kuwaua dubu na simba, lakini pia akaja akachallenge Goliath, akaja kumdondosha. Wewe kwa nini leo Goliath kwenye maisha yako anataka kukudondosha na umekubali? Kama Daniel alikubali kurushwa kwenye tundu la simba, lakini aliweza kutoka kwa ushindi kwa kumwamini Mungu wa Israeli na Mungu wa Israeli akamtetea. Wewe kwa nini uwe na mashaka juu ya Mungu huyo? Mungu wetu ni Mungu anayejitukuza kwenye ushindi wa majaribu makubwa. Tunapoogopa ndipo tunakimbia kwa waganga, tunapoogopa ndipo tunakata tamaa, tunapoogopa ndo tunashindwa kufanya chochote kwenye maisha, tunayakatia tamaa maisha yetu. Unapoanza kuyakatia tamaa maisha yako, umetangaza kuchezewa na shetani, kuharibiwa na shetani, kuvurugwa na shetani, mwisho wa mwisho hata kufa kwenye dhambi, na mwisho wa mwisho kwenda jehanamu ya moto. Kubali kumtetea Yesu Kristo leo. Kubali kusimama kidete bila kutetereka. Kubali kusema leo nitashinda na zaidi ya kushinda bila kujali nini. Sema leo nitapambana na Goliath yoyote bila kujali ana silaha ngapi, bila kujali nina mawe laini mangapi, lakini kwa kombeo tu leo namuua Goliath anayetesa maisha yangu. Wenda Goliath ni ndugu yako wa karibu, wenda Goliath ni mwenzi wako, wenda Goliath ni mkwe wako, wenda Goliath ni wazazi wako, wenda Goliath ni watu wa karibu ambao uliwaamini sana, lakini kumbe si watu sahihi kwenye maisha yako. Wenda Goliath ni bosi wako, wenda Goliath ni rafiki yako, wenda Goliath ni adui yako. Leo amua kusimama na Mungu. Samehe wote waliokosea, bariki wote wanaokulaani, wapende wote wanaokuchukia, alafu anza kupiga na kuua na kubomoa na kuharibu na kusambaratisha falme, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Usitake mwanadamu afe au kaomba mwanadamu afe. Hayo maombi Mungu hatoyapokea na Mungu atakasirika.
Unachotakiwa kife na kiharibike ni falme, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya, roho za kichawi, roho za kiganga, roho za mamlaka za kuzimu, roho za makahaba, roho za mizimu, roho za mapepo, roho za majini, nguvu za kuzimu, mamlaka za kuzimu, yale majoka, yale majoka mekundu, majoka ya kijani, majoka ya bluu, majoka meupe ambayo yanajifanya kama ni matakatifu, kumbe ni watu hatari na wanafiki kwenye maisha yetu. Maisha na safari yako duniani, usikubali kuwa mnyonge hata siku moja. Maisha yako hapa duniani, usikubali kuona ugonjwa unakutafuna hadi unaenda kufa. Maisha yako hapa duniani, usikubali kuona hasara inakupiga na mambo yako yanakuharibikia, alafu wewe umekaa tu umeruhusu adui wakuchezee. Hapana, tunaye Mungu wa miungu, tunaye Bwana wa mabwana, tunaye mfalme wa falme, tunao Mungu wa miungu, tunaye mtakatifu wa watakatifu wote. Si mwingine ni Bwana Yesu Kristo, si mwingine ni Baba wa mbinguni, si mwingine ni rafiki yetu Roho Mtakatifu. Amini na elewa, aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. Yaani Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako ni mkuu kuliko shetani wa hapa duniani, wachawi wa hapa duniani, waganga wa hapa duniani. Walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Yaani wachawi na waganga, mapepo na mashetani hawezi wakafikia jeshi la Mungu la mbinguni linalolinda maisha yetu tunapotembea katika njia zinazompendeza Mungu. Tukubali leo kuchagua upande. Kusoma Joshua 24 mstari wa 14, Joshua anawaambia wenzake kwamba mimi na nyumba yangu tutamcha Bwana. Sijui kama nyie mtaabudu ile miungu ya Waamori walioiabudu mababu zetu kando kando ya mito. Lakini Joshua yeye anasimama kidete, anasema mimi na nyumba yangu tutamcha Bwana. Na wewe leo ni lini utatamka hiyo kauli ukaisimamia kwa maombi, kwa kufunga, kwa kukesha, kwa utakatifu, kwa kuacha dhambi na kupiga hatua bila hofu na mashaka duniani? Vita itatokea, lakini utashinda. Usiache kusonga mbele kwenye kusudi lako na ndoto yako eti vita imeongezeka. Ni kweli vita ipo kwenye huduma yako, ipo kwenye kazi yako, ipo kwenye biashara yako. Usikubali kurudi nyuma. Kazi ya shetani, anapiga kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako kikuu. Kama ukiona kitu shetani anapambana nacho akiangamize, jua hicho kitu Mungu amekiweka kama baraka kwenye maisha yako. Unachohitaji ni kutokubali na kutoruhusu shetani ashinde. Unachohitaji ni kusimama, maana neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 14, 13 mpaka 31, anakuambia wewe simama na uone wokovu wa Mungu, maana wale wa Misri unaowaona hutowaona tena kwenye maisha yako. Lakini pia neno linaonesha kwamba tunaona farasi, majeshi ya Farao na Farao mwenyewe wakipukutika kwenye bahari ya Shamu, lakini wana wa Israeli wakipita kwa ushindi. Na wewe sema, mimi ni mwana wa Israeli, nimeshapita kwa ushindi na nimeshinda na zaidi ya kushinda. Na katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda, maana aliye pamoja nasi ni mkuu kuliko aliye upande wa adui yako. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.